Mashindano ya kila mwaka ya ukuzaji wa talanta na uhifadhi wa tamaduni wa jamii ya Kimijikenda yameandaliwa katika eneo la Kinango, kaunti ya Kwale, chini ya mwamvuli wa shirika lisilo la kiserikali. Mtaala mpya wa elimu umepata uungwaji mkono kutoka kwa washikadau katika eneo hilo, wakisema kwamba ndio suluhu kwa ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana. Nicky Gitonga anatujuza mengi.
Jumla ya shule sita katika eneo la Kinango kaunti hii ya Kwale walijitosa katika ulingo wa mashindano ya kuonyesha weledi wao katika sanaa mbalimbali, ambapo shule za msingi ya Chifusini, Chizini, Mwangoni na Mbadi walishiriki katika mashindano hayo, wengine wakigani mashairi pamoja na kutengeza bidhaa mbalimbali.
Haya, tuk tuk, sijui ni Haojin, sijui ni Yamaha D.
Huko shule ya msingi ya Mbadi ikiibuka mshindi na kutia kibindoni shilingi 100,000 baada ya kuigiza mchezo wa kujaribu kuwaasa wanajamii dhidi ya kuwatenga walioathirika na virusi vya ukimwi. Sherehe hizi za kila mwaka zilifadhiliwa na shirika la kimataifa la Children for Africa wakishirikiana na shirika la kijamii katika eneo hili la Kinango, Community Development Aid, ambapo wanalenga kuimarisha viwango vya elimu katika eneo hili.
Iwapo mtoto atasoma katika mazingira mazuri, kuko na urahisi kwa yeye kumsikiza mwalimu.
Wadau wa elimu katika eneo la Kinango wakiongozwa na mbunge eneo hilo Benjamin Tayari wakiunga mkono mtaala mpya wa elimu na kudai kuwa utakuwa suluhu kwa changamoto za ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana.
Mtoto akifika darasa la 8 ameshajua tayari ataenda kufanya nini akimaliza shule. Ni kwa sababu wanapatiwa nafasi mapema ya kuweka bidii katika zile nyanja ambazo wako na ubora.
Wakati mzazi, mwanafunzi na mwalimu wataweza kugundua talanta na kipaji cha mwanafunzi akiwa bado mtoto mdogo, itakuwa ni ubora zaidi.
Ikiwa mtoto anaweza shindwa kujimudu katika masomo yake darasani, lakini kuna ile mpango wa kuweza kuwa na ile creativity ndani ya kichwa na kuweza kujifanyia mambo tofauti tofauti.
Mbali na elimu, wanajamii wa Kinango wameshauriwa kufanya uchunguzi wa maradhi mbalimbali mapema ikiwemo saratani.
Saratani haina dalili kwa stage ya kwanza, ya pili na ya tatu. Siwatishii, lakini tukaamua hapa kuscreen hawa watu ambao wako hapa sahihi 3/3, tunasema tumepita nusu ya wale ambao tuko hapa, tutapata chembe chembe za saratani.
Kutoka kaunti ya Kwale, mimi ni Nicky Gitonga.